Tume ya Usimamizi wa Haki na Malalamishi ya Umma leo inatoa mafunzo kwa maafisa kutoka kaunti 7 kuhusiana na malalamishi ya umma na jinsi ya kutatua mizozo mbalimbali inapoibuka kwenye kaunti. Michael Mutinda anaarifu.
Naam, Nimrod, ni kweli niko kaunti ya Makueni hapa ambapo tume hiyo ambayo inaitwa The Commission and Administrative Justice leo wako hapa kwenye mkahawa huu ambapo wanakongamana na maafisa wa serikali za kaunti saba kuzungumzia masuala mbalimbali na hususan katika masuala ya utatuzi wa masuala tofauti tofauti. Kwa hivyo wacha tuungane na afisa mkuu ambaye ni wa tume hii aweze kutuelezea kwa kifupi. Na Nimrod, nimearifiwa kwamba ako na matatizo ya kuzungumza, kwa hivyo watakuwa wanafanya kwa ishara. Kwa hivyo tutasikia sauti yake, lakini atakuwa anatuelezea. Labda utuelezee kwa kifupi, mko hapa mnafanya nini?
Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa pindi hii. Wiki hii tume hii ya utekelezaji wa haki tukifanya kazi pamoja na Banki Kuu ya Dunia tumetembelea kaunti hii ya Makueni, na lengo letu ni kufanya kazi tofauti ambazo zinaangazia masuala ya ubadilikaji wa hali ya hewa. Tunajua vyema kwamba ubadilikaji wa hali ya hewa inaathiri sana watu katika kaunti tofauti kwa sababu ya ukosefu wa chakula, ukosefu wa mvua na mambo kama yale. Tumekuja na nia ya kusaidia kaunti tofauti kutengeneza mbinu ambazo zitaweza kurejelea ama kuangalia mambo yale ya ubadilikaji wa haki. Kama tume hii ya utekelezaji wa haki, kazi yetu ni kuangalia jinsi ambavyo kaunti zinaangazia malalamishi na pia sheria ya upatikanaji wa habari. Tunafanya kazi na dunia, Banki ya Dunia, ili itusaidie kufikia kaunti tofauti, tuwasaidie katika kutengeneza mbinu ambazo zitawasaidia wananchi kukuja na kupatiana malalamishi yao. Wananchi wanaweza kuwa na malalamishi dhidi ya kaunti katika kazi hizi za climate change. Kwa hivyo tunakuja kuwasaidia kutengeneza mbinu zile, na pia kaunti zina habari ambazo ziko nazo za wananchi, na wananchi wanapokuja kuulizia zile habari ama ujumbe kuhusu barabara, kuhusu hospitali, habari ambazo county government ziko nazo, lengo kubwa ni kuwasaidia kutengeneza mbinu ambazo wananchi watapata habari hizo kwa urahisi. Kwa hivyo tuko hapa ili kuweza kuwasaidia.
Asante Nimrod, labda tukimalizia tusikie kutoka kwa CEO. Karibu umalizie, labda uanze na jina na utupe taswira zaidi kuhusiana na kile ambacho mkurugenzi ameweza kusema.
Asanti sana kwa majina, naitwa Mercy Wambua. Mimi ni Commission Secretary ama CEO, the Office of the Ombudsman. Kama vile Vice Chair wetu Mr. Washington Sati amesema, tuko hapa ndio tuweze kusaidia counties. Tunashirikiana na National Treasury under FLLoCA program. Tunasaidia counties kutengeneza kwanza sheria ile itawawezesha kurelease information kwa Kenyans. Hii ni pursuant to Access to Information Act. Hiyo sheria inasema kwamba kila mwananchi ako na haki ya kupata information ile iko in possession of government ama individuals, private entities, na hiyo information inaweza msaidia kuprotect rights zake. So hiyo inaitwa access to information.
Ni kaunti gani, na labda mkitoka hapa kuna mahali pengine mnakwenda?
Kama vile nimesema tunafanya hii vikao kwa county 27, lakini tunazileta pamoja, tumezileta pamoja kwa groups 4.
Sasa tuko Makueni. Makueni tuko na kaunti saba ziko hapa: Machakos, Kajiado, Nairobi, Taita Taveta, Makueni yenyewe, na pia tunaendeleza vikao kama hizi huko Meru, Nanyuki, Laikipia, na pia tutaenda Northeastern na pia tunaenda Rift Valley, Nakuru, hiyo area yote. So tuna cover hiyo area kwa wakati huu.
Naam, asante. Nimrod huyo ni afisa mkuu wa tume hii na anasema kwamba kile ambacho wanazingatia sana ni kuhakikisha kwamba yale masuala ambayo wakazi katika maeneo ya mashinani wanaona yanavunjwa ama haki zao za masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanavunjwa, basi ndio wanataka kuwe na masikizano mazuri wa jinsi wanavyoyawasilisha katika kaunti na vile vile kaunti iweze kupeleka taarifa zile katika maeneo ya mashinani. Kwa hivyo sina la ziada, ni hayo kwa sasa. Watakuwa hapa kwa warsha ya siku 3 kuanzia leo hadi Jumatano. Nimrod.